Naam, karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu kama ndo unajiunga na sisi kwa mara yako ya kwanza, basi usisite kugusa maandishi mekundu chini ya video hii yanasomeka kama subscribe, na usahau pia kuturn on notification ili uweze kujipatia kila habari na update zote ambazo zinazidi kuendelea na kutrend out. Leo Novemba 21, tunakwenda kushuhudia moja kati ya tamthilia au episodes au movie au series zinazofanya vizuri zaidi kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania. Hii inaizungumzia The Snake Boy ambayo inaongozwa na janja mmoja mashuhuri na maarufu zaidi anayejulikana kwa jina la Clamvevo ama Chris Clam, yes, almaarufu kama Clamvevo, ambaye anapatikana pia kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tunaona Snake Boy inazidi kushika hatamu, na hii ni yote baada ya kuona sasa The Snake Boy baada ya kuthimikwa au kukabidhiwa kuwa mlisi halali wa ufalme ndani ya himaya ya babake, yeye ndo anakwenda kuanzisha au moto unazidi kuwaka. Hii ni baada ya kukutana na Mwakatobe ambaye anataka kufanya vitu vizito zaidi ya kutaka kuwaua au kuwanyonga wale vijana wawili ambao waliwatorosha Bindelas pamoja na wenzake. So vita inazidi kuwa kubwa na tunamwona Clam anakwambia no one else ndani ya falme hii atatoa maamuzi mbali au tofauti na yeye, kitu ambacho tumeona amempa onyo Mwakatobe. Na Mwakatobe pia tunashuhudia anajaribu kudhihirishia umma kwamba yeye ndiye mfalme wa wachawi na vijana au wanafalme wote wale lazima wamwabudu na wanamuogopa zaidi na zaidi. Lakini ujio wa Clam tumeona pia umekuja kufanya mapinduzi ndani ya falme hiyo, ambapo pia tumeona mzee au ni mfalme mwenyewe yeye amepooza. Hii yote ni kutokana au kuona ile situation ya mtoto wake kubadilika na kuwa nyokaini baada ya yule mke wake ambaye ni mtoto wa Mwakatobe kupewa tunaita ni nafsi pamoja na mchanga wa mama yake mzazi na Clam. Na nikwambie tu Mwakatobe pamoja na wenzake wao ndo walifanya ile figisu ya kumuua mke wa mfalme. Yote hii na tukashuhudia pia na mtoto ambaye alitakiwa pia kuuliwa ambaye ni Clam, yeye hakuuliwa bali alikimbilia mjini huko, na baada ya miaka kupita zaidi ya miaka 20 tunamuona Clam pia anarudi, na ndiko mapinduzi na athari zinazidi kuendelea ndani ya falme hiyo. Endelea kuwa nasi ni Wiz Farm, tupo kuhakikisha tunakuletea update na habari zote ambazo zinazidi kuendelea na trend out. Sasa kufanya hakikisha tu umesubscribe na umecheck comment yako hapo chini kwenye comment section.